Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu na jambo ambalo ni dua yangu katika moyo wangu ni maisha yangu vile yalivyo, vile yalivyokuwa. Natamani isije kuwa bure kwa mtu aliyenisaidia, kila mtu aliyenisaidia, kila mtu aliyegusa maisha yangu kwa namna moja au nyingine, aje kuona faida ya wazi ikitendeka juu ya maisha yangu, aje kufurahia ile taabu, yale mateso, yale maumivu kwa jinsi alivyonisaidia. Mi niseme makanisa mengi wengi wao mi niseme wametunza washirika kama misukule, kama chuma ulete. Wamejenga makanisa kama flemu, yani ni flemu kabisa, ni duka, yani ni duka, ni biashara, ni duka, ni biashara. Washirika ni misukule, ni chuma ulete. Yani makanisa yamegeuka kuwa chuma ulete, yamegeuka kuwa flemu za watu, yamegeuka, yani nashindwa kuelewa ikiwa viongozi ama wachungaji, maaskofu wao wanachojali, wanachothamini na walichokipa kipaumbele ni fungu la kumi, wala sio mateso na maumivu wanayopitia watu. Upendo wa kweli, maisha ya wokovu wa kweli, kuokoka kabisa kabisa hakumo kwenye makanisa, hakumo kabisa, hakumo, hakumo na kataa, hakumo. Sababu ukijaribu tu kuangalia kwa hali ya kawaida, sijawahi kuona mchungaji ambaye maombi yake ni mshirika wake afanane na yeye. Sijawahi kuona, sijawahi kuona, sijawahi kuona. Ni mmoja tu, naye ni Mbarikiwa Mwakipesile, na si tu kufanana bali anasema wa mwisho, wa mwisho awe kama yeye. Yaani mtu ambaye mwenye hatua ndogo wa mwisho awe kama yeye. Siamini, siamini, siamini kama wapo wachungaji ambao wameokoka kabisa na wana ujasiri wa kumwambia mshirika kwamba wa mwisho awe kama mimi. Haumo, haumo. Ni flemu tu zimejaa. Mimi ni maombi yangu, ni maombi yangu, kazi ya Mungu juu ya maisha yangu isiwe bure, isiwe bure, isiwe bure, isiwe kama hao waliotunza misukule, isiwe kama hao wameweka washirika kuwa wachuma ulete, isiwe kama hao walioweka washirika kuwa wao ni mitaji, ni mradi, isiwe kama hayo makanisa ambayo ni kama flame za watu. Najisikitikia sana, najionea huruma sana kwamba hivi kweli mwisho wangu utakuwa ni hivi, hivi kweli maisha yangu yatakuwa ni kuja kanisani kuomba na kushukuru Mungu na kusema asante? Hapana, hapana, hapana. Namuomba Mungu, ni dua yangu na maombi yangu. Ni kweli nitashindwa baadhi ya vitu, ni kweli nitashindwa baadhi ya vitu kufikia kwenye hatua alionayo baba yangu, lakini naamini, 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 naamini kwa huyu Mungu ninayemwabudu, ninayemtaja, ambaye kila itwapo leo anazidi kuniosha na kunisafisha. Naomba niguse hiki kitu kwamba sijawahi ona, kwa sababu kama mimi hapo unavyoniona nilikuwa ni mteja wa madawa. Hata ninaposema nilikuwa mteja ninayevuta, huwezi ukaamini, huwezi ukaamini, lakini ni nini? Ni yule pasta au baba yangu aliyeko mbele ambaye amebadilika sana, ameokoka sana, kwa sababu ukiangalia wachungaji huko wengi wao wanasema tu wameokoka, lakini unaona wamejaa nasa, wamejaa kupenda fedha, wamejaa uzinzi, umalaya. Lakini tukitazama baba yetu vile anavyoishi, vile anavyotenda, vile alivyotusaidia, vile alivyotubadili, vile anavyoendelea kuishi maisha yake ya utakatifu na uchaji wake kwa Mungu, hata kama atawakemea watu, hawakemei tu, anawakemea kwa sababu yeye alishavuka hizo hatua. Haiwezekani mtu ukawa una mabaya mengi na ukakemea ubaya, haiwezekani. Wewe umejaza misukule tu kanisani, umejaza watu ambao wamejaa madeni, wamejaa taabu. Unaona sura za uzinzi, sura za utapeli, sura za ukahaba ziko vile vile. Nataka nikwambie leo hii tunaongea hivi, tuna ujasiri wa kusema tunatamani hatua alionao baba yetu.
Tunatamani pale alipo baba yetu, kwa sababu tunaona maisha yake. Wengi mnakaririshwa lugha, wengi mnakaririshwa kunena, sijui yani ni vitu ambavyo vitakuacha kwenye taabu na mateso na huzuni siku nyingi, kwamba kumbe ulikuwa unapoteza muda tu. Hivyo nami ni dua yangu na maombi yangu kama Mtume Paulo anavyosema ya kwamba Wakorintho 9 na ule Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 27, maandiko anasema, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa, wa kukataliwa. Isiwe mimi nikawepo kanisani kama mtu ninayetafuta kuhubiri, kama mtu ninayetafuta kuwahubiria watu, kuwatoa watu kwenye mateso, alafu mimi nikawa bado ndabaki kwenye mateso na maumivu, alafu nikawa mtu wa kukataliwa. Hayo ni maombi yangu, hayo ni maombi yangu. Namfuata Mbarikiwa kwa sababu maisha yake, maisha yake, maisha yake, maisha yake hayana hila yoyote.